Sababu ya kumshukuru Mungu tena asubuhi ya leo. Amekuwa mwema, ametuamsha salama. Ulinzi wa malaika watakatifu umekuwa pamoja na sisi. Kumekucha kwa uzuri, tumefumbua macho, Baba ametuhifadhi tu wake watoto, jina lake litukuzwe. Niwakaribishe tunapoenda kwa ajili ya kesha la asubuhi, tufumbe macho tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, jemedari uliyeshinda, uketie mahali pa juu pasili mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru na kusema asante kwa ajili ya ukuu wako na wema mwingi juu ya maisha yetu. Asante kutuwezesha kuiona asubuhi ya leo ambayo imekuwa tu kama zawadi kwetu, maana hatukustahili. Sasa Kristo, tunanyenyekea miguuni pako katika unyonge na udhaifu tulio nao, tuwezeshe. Tunapokuja kulichunguza neno lako kupitia kesha la asubuhi, tufundishe kwa jina la Yesu. Amena. Leo ikiwa ni Oktoba 14, somo linasema matengenezo madhubuti yanahitajika. Matengenezo madhubuti yanahitajika. Fungu elekezi linatoka Yohana 5 fungu la 24 linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mwandishi anasema, kadri mnavyoruhusu kiburi kutawala mioyoni mwenu, ndivyo mtakavyokosa nguvu katika kazi yenu. Kwa miaka mingi roho chafu imetukuzwa, roho ya kiburi, tamaa ya kuwa juu ya wengine. Katika hili shetani anatunukiwa na Mungu anavunjiwa heshima. Bwana anatoa wito kwa ajili ya matengenezo ya dhati. Hebu nafsi iliyoongoka kweli kweli ifanye upya agano lake na Mungu, na Mungu atafanya upya agano lake nayo. Hebu malaika na wanadamu waone kuwa kuna msamaha wa dhambi kwa Mungu. Nguvu ya pekee kutoka kwa Mungu lazima ishikilie kanisa la Waadventista wa Sabato. Uongofu mpya lazima utendeke miongoni mwa washiriki ili kwamba kama mashahidi wa Mungu waweze kuthibitisha nguvu ya mamlaka ya kweli, kweli unaotakasa nafsi. Kanisa linalazimika kuumbwa upya, kusafishwa na kutakaswa. Vinginevyo ghadhabu ya Mungu italishukia kwa nguvu kubwa zaidi kuliko kwa wale ambao hawajawahi kukiri kuwa watu wa Mungu. Wale ambao wametakaswa kwa ile kweli wataonesha kwamba ukweli umefanya mabadiliko maishani mwao, kwamba ukweli unawaandaa kwa ajili ya kuhamishwa katika ulimwengu wa mbinguni. Lakini bado kiburi na wivu na kuhisiana vibaya kunatawala maishani. Kristo hatawali moyoni, upendo wake haumo ndani ya mtu. Katika maisha ya wale ambao ni washiriki wa asili ya Mungu, kuna kusulubisha kiburi, roho ya kujihesabia haki ambayo huongoza katika kujisifia. Mahali pake Roho wa Kristo anapaswa kutawala, na katika maisha ya tunda Roho hutokea. Wakiwa na dhamiri ya Yesu, wafuasi wake hudhihirisha neema ya tabia yake. Hakuna pungufu ya hili litawafanya wanadamu wakubaliwe kwa Mungu. Hakuna pungufu ya hili litakalowapatia tabia safi na takatifu ambayo lazima wawe nayo wale ambao wameruhusiwa kuingia mbinguni. Punde tu mtu anapomvaa Kristo, ushahidi wa badiliko linalofanywa ndani yake unaonekana katika roho na neno na matendo. Mandhari ya mbinguni huizingira nafsi yake, kwa maana Yesu anakaa ndani yake. Yesu alisema, amini amini nawaambia, yeye aminiye yuna uzima wa milele. Yohana 6:47. Ni wachache jinsi gani ambao wanadhihirisha maishani mwao kanuni za uzima huu. Wanakiri kuamini ukweli mtakatifu zaidi kupata kutolewa kwa wanadamu, lakini maishani mwao wanamvunjia Mungu heshima. Yeye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Tunawajibika kuishi kwa kicho na upendo wa Mungu. Mungu ni mkuu mno na bado anashirikiana na wale ambao wanamwakilisha Yesu katika maisha na tabia, wale walio wema, wenye hadhari, wajikanao nafsi na kuitoa miili yao dhabihu. Yesu anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Mathayo 16 fungu la 14.
Matengenezo madhubuti yanahitajika. Mpendwa msikilizaji, tunaishi katika wakati ambapo Bwana anatamani ajisafishie watu ambao watakuwa miliki yake wenyewe, wale ambao aliowaita kwa kusudi jema waandae kwa ajili ya uzima wa milele, ambao pia amewaita ashirikiane nao katika kazi ya kuandaa wengine kwa ajili ya uzima. Na kwa namna hiyo, ili tuweze kufikia hatua hiyo ya kufanya majukumu haya makubwa ambayo Bwana ametuachia, ni lazima matengenezo yafanyike kama mwandishi anavyotuonesha. Matengenezo madhubuti, kurekebisha kasoro, kurekebisha tabia zetu. Mwandishi amegusia juu ya kiburi, kujikweza nafsi, kuona wengine hawafai, ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma katika utume ambao Bwana ametuitia. Kwa hivyo ni wito kwa kila mmoja wetu kufanya matengenezo. Je, ni wapi ambapo bado haujafanya wajibu wako kuwa mishonari, kuwa mtu wa Mungu aliyeitwa kutenda kazi? Ni wajibu wa kurekebisha mahali hapo, ni wajibu wa kurekebisha tabia hiyo. Bwana akubariki asubuhi ya leo unapoendelea kutafakari neno lake. Bwana akuongoze kufanya matengenezo katika maisha, kufanya matengenezo katika kazi unayofanya, kufanya matengenezo katika majukumu yako, kuwa mwaminifu, kufanya kila kitu sawasawa na Bwana anavyotuagiza. Nina uhakika kwa kufanya hivyo utakuwa mtendakazi mwaminifu shambani mwa Bwana ambaye ataipokea taji ya uzima siku ya mwisho Yesu atakaporudi. Bwana akubariki, Bwana akuongoze kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.